Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Hiki hapa kichwa baki. Wewe, yaani unataka kujua kwamba elimu yangu ya journalism ikoje?
Now.
Eh bwana, isibonge surprise. Shika simu kwanza yangu nimuonesha. Shika simu soma mic wewe mzee baba vipi? Na mic tatu kwanza kuhutubia bwana. Eh bwana, kama nilivyokuambia mzee baba, yani kwamba hii kitu hiki kipaji sio mkekeo yani. Alafu mimi jembe ambapo sichagui shamba. So tuko na watu wengi sana humu ndani, lakini pia ipi ambayo ina sauti ya Misamu? Sasa mambo kushika mikono na kulia kushoto na kwa sababu vizuri. Kushoto na kulia nyumba ya mwanangu.
Haina shida. Sawa, sawa.
So interview kutoka kwangu. So nimeambiwa kipande kinachofuata nimalizie, kuna watu ambao wako ndani on happen na mnafahamu tunaelekea sasa hizi maeneo ya Masana hapa tunatafuta Mbezi. So IBRAAH, mzee baba, mbona unacheza game mwanangu vipi? Umekuwa mtoto nini?
Mimi na check movie kidogo na refresh.
Inakuwaje mzee mzima?
Niko vizuri.
Uko fresh kabisa?
Yeah.
So kuna mashabiki na kuna watu wako ambao wanatamani IBRAAH unakwenda DODOMA, wanatamani kuona kile IBRAAH ambacho utaenda kufanya DODOMA. Kitu gani ambacho umekiandaa au umeandaa mashabiki wako ambao watu DODOMA wana shauku kumuona IBRAAH, wana shauku kumuona kama IBRAAH kutoka Konde Gang? Nini ambacho unawaambia mashabiki?
Kikubwa ni kwamba tuombe Mwenyezi Mungu tufike salama na tumeandaa burudani kwa sababu wanaenda kuenjoy zaidi, naenda kushare na mashabiki zangu kitu ambacho nimekitengeneza kimeingia mtaani, bado sijaona vipi kinaendelea mtaani, vipi mziki wangu unaiti mtaani, kwa naenda kushare na mashabiki zangu kuona mziki wangu unapendwa vipi. Yeah.
Lakini kipi ambacho unaweza kuambia mashabiki wako kutakifanya cha tofauti kabla vile walivyomzoea IBRAAH watu wengine labda katika performance ambazo zingine umeshafanya, kitu ambacho surprise kwa watu wa DODOMA tarehe 8, kipi ambacho umewaandalia hiki ni surprise kwao?
Naweza nikasema ni performance yangu sababu hawajawahi kuiona. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni cha surprise kwao kwa sababu hawajawahi kuona performance yangu, kwa ni jinsi nitakavyo perform na namuomba Mwenyezi Mungu tufike salama ili mambo yaweze kukaa vizuri. Naahidi kwamba wataenjoy zaidi walivyo enjoy muziki wangu ya.
Unajua safari na wakubwa, kuna Sheri Mwamba huko, kuna Kanti, unaona vizuri, kuna nyuma mwenyewe mwenyewe yuko hapo. So wewe kama wewe kufunikwa kwenye stage, unajua kuna kufunikana huko. Usije ukashangaa umetoka umeoga Sayona. Umejipangaje kwenye iko damu yangu?
Mimi siku zote naamini kwamba Mwenyezi Mungu kila mtu amempa kitu chake na kila mtu ana utofauti wake. Kwa IBRAAH ni IBRAAH, Country ni Country, Lunya ni Lunya. Hawezi kuwa kama IBRAAH, lazima tuwe na utofauti.
Kizazi sana. Bwana anakuambia kwamba yeye haogopi mende wala chochote. Anakuambia tu kwamba kikubwa zaidi anaamini kile ambacho anakifanya, lakini pia yote kwa yote watakuja kuona kitu ambacho kinafanyika pale tarehe 8 DODOMA Jamhuri Stadium. So niko na mtu wangu Mnyamwezi mmoja hapa ametia mechi. Mzee baba vipi?
Poa sana, nakuaje?
Uko shwari shwari?
Fresh kabisa.
Show show.
Kabisa.
Mbona umepoa hivyo? Au usingizi tena?
Unajua tunajipoza na twist hapa.
Ah, hiyo ni pineapple hiyo mwanangu. Nanasi hiyo.
Tunajipoza, tunajipoza.
Unaweza kushangaa uko Bagamoyo. Kipi ambacho unawaambia watu wa DODOMA ambao sasa hivi wanasubiria crew nzima ambayo inakuja na Konde Gang, lakini pia kitu ambacho kinaenda kufanyika pale katika uwanja wa Jamhuri Stadium, nini ambacho umewaandalia?
Well, wategemee tu vitu vikubwa kwa sababu hata mimi mwenyewe nimefika hapa kuja kuangalia maajabu. Nimetoka nilipotoka naenda DODOMA kwa sababu ya kuangalia maajabu. Kwa hiyo hata wao pia wakae tayari kwa sababu it's gonna be lit.
Neno moja kwa Konde.
Konde, my brother man. Unajua kuna kitu ambacho hajakijua hata yeye mwenyewe. Nilimwambia sijawahi kuona ukiperform live. So I wanna come. Nimemuomba, nimwambia I wanna come. I wanna see you performing. Not only him and all the other artists. And I say I just love him, man.
Okay, pamoja sana. Mzee baba, usinieleze kama nimechukua figo yako. Mshahara unalipwa wewe. Sawa. Mshahara unalipwa wewe. Mimi hapa sasa hivi sijapata taarifa yoyote. Nalo endelea mambo yako.
Haya, utakuwa umeenjoy bwana, gurudumu likisukumwa na Dr. Kumbuka. Tupe kwa utaratibu kidogo, tukifika DODOMA tunapiga ma event gani na gani tukitamana na show peke yake?
Utaratibu kwa sababu tumepata mwaliko kutoka kwenye vyuo tofauti tofauti ambavyo viko DODOMA. Tutatembelea katika chuo cha mipango, baada hapo tutatembelea katika chuo cha UDOM. Then unajua tumekuja tunaenda DODOMA kwa ajili ya Sayona Twist, so tutakuwa tutatembelea sehemu tofauti tofauti kwa maagent wa Sayona. Lakini pia unajua tunaenda katika siku ya sikukuu ya nane nane, unajua sikukuu ya nane nane na kuna sehemu za biashara za nane nane. Utapata nafasi pia kutembelea katika mabanda ya biashara nane nane, kuungana na wafanyabiashara ambao wako katika mabanda nane nane. So hicho ndio kitu kikubwa ambacho tutakuwa tunakifanya DODOMA kwa siku ya kesho. Yes.
Nice. Na Performance inakuwa ina utofauti kiasi gani, kwa sababu ndio tumetoka kwenye corona kama manager na wewe ni manager wa Konde Gang yote, kwa hiyo IBRAAH anakaa humo na Skills pia humo humo.
Kama nilivyokuambia mwanzo ni kwamba bahati kubwa ambayo wameipata watu wa DODOMA ni kwamba kwa mara ya kwanza kabisa albamu ya Afro East itakuwa inaperformiwa pale. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo nisingependa kuvizungumza. Nafikiri watu wa DODOMA waje kwenye event waone kitu ambacho kinaenda kutokea. Yes.
Nzuri sana. Sema sasa natamani kwanza nipige story na Sholo, sema sana nashindwa. Ama mimi nisaidie basi kumuuliza maswali hapo Sholo kidogo.
Huyo mtaalamu mwanangu, muda huu anasinzia kwao, ameshalala.
Sholo.
Swali gani sasa niulize? Si mimi sina swali lolote, sinaenda DODOMA huko kamshange tu bakola barazani kwao, si unajua zile. Hamna swali lolote la kuniuliza. Kwa maana shughuli kamili ipo huko, si unajua huko tu huko ni bakola tu, si unajua zile. Yaani huko haina mshangae mshangae nani si nini, tunakunywa sayona, tunacheza mziki, tunafurahi.
Yaani hiyo inakuwa muuni kaitwa sasa za mitaa hiyo.
Ni yaani haina shughuli yoyote wala nini, si unajua tushakaa sana, si unajua nyumbani kuliko hakuna show, kwa maana hiyo tunaenda kukiamsha huko, si unajua. Alafu kwanza nimefurahi show hii hapa hii tofautisha na zile za mwanzo mwanzo, tulikuwa mijitu kibao tunajazana jazana, si unajua zile. Lakini hii tupo wababe watupu tu, na lunya mbuzi na fisi huku mwanangu Country Boy na jeshi mwenyewe hapa Konde na mwanangu IBRAAH, si unajua sikile wangu. Yaani ni bakola tu barazani kwao, si unajua. Kwa hiyo alokuambia naye kaambiwa, shughuli imeisha.
Kaambiwa hiyo.
Ambayo tuko nayo.
Mnakuja kuyalonda ni.
Tutakuja kuya?
Mnakuja kuyalonda yani.
Kwa nini tena?
Ah, si mnaelewa mkuja kuyalonda. Safari na mkubwa.
Ndio.
Safari kalambwana.
Harmonize na timu yake na kina Chopa na kina nani wakasema hapana, Dr. Kumbuka awepo hapa na yeye ndo awe mwenyekiti. Natamani kujua kwanza venye ulijisikia.
Ah, kitu kikubwa unajua ukipewa nafasi kama hii hapa sio nafasi ndogo. Unajua hapo upelekwe mahakamani wala upelekwe Kisutu, unapelekwa vitu ambavyo viko sehemu ambavyo vinaonekana na vinajulikana. So kumbuka kuwa mwenyekiti ni jambo kubwa na anastahili pia, na cheo pia kimeingia mahala pake. Si unajua eh? Kwa sababu sio mdananda. Yani hapa hinya hinya.
Ndio.
Hinya hinya.
Nzuri sana. Huko DODOMA tunaenda kufanya nini Dr. Kumbuka? Una ngoma ni unaenda kuperform?
Yani utajua huko unaweza kushangaa katika hizo nyimbo ambazo 51 ataimba Harmonize, mimi labda sangine 51 ndio kawa ya kwangu. Kwa hiyo iko surprise.
Ndio.
Lakini tu kikubwa ambacho kipo, wewe ungana na sisi kwa hii safari. Tutakuja kujua vitu vingi sana. Sasa ushangaa kwa sababu kumbuka bwana, katika ile list ya watu ambao wanasajiliwa Konde, kumbuka ile kasajiliwa, usishangae pia. Usishangae.
Unaweza kutamana na masuala ya nini na nini.
Sasa mimi sinakwambia chochote inaweza kawa, chochote inaweza kawa katokea. Kwa hiyo twende tu.
Au tukachapa ukawata manager.
Mimi meneja wa IBRAAH. Sasa unasema meneja wa nani sasa?
Hiyo mimi niko sifahamu hiyo. Exclusive hiyo.
Mimi meneja wa IBRAAH. Kwa hiyo unasema meneja nani? Kila mtu Konde Gang, kila mtu ana meneja wake, msanii wake, kila mtu ana meneja wake. Mimi meneja wa IBRAAH. So yani official kabisa ambaye anajulikana.
Official kabisa.
Kwa hiyo kitu ambacho wakijua watu sio mdananda yani. Hamna mtu ambaye anakapepa kwa macho kama mwanga uliochoka kurudi. Watu wako meneja ni official.
Nzuri sana. Wasikiaji ambao wako DODOMA na walikuwa wanamsubiria Harmonize na timu nzima ambayo tunaenda nayo, wanatakiwa kufahamu nini kutoka kwa Dr. Kumbuka?
Watambue kwamba kitu kimoja ambacho kumbuka anakuja Morogoro, ni DODOMA mpaka sasa Morogoro tena ushazoea milima kwenye milima. Tukuja DODOMA, so kitu ambacho kinakuja watu wategemee vitu vizuri ambavyo vitafanyika DODOMA. Tuna safu ya kutosha, so unasikia vizuri. Mengi yashazungumza sana Konde kama Konde, kashazungumza mnyama kama mnyama, lakini kitu ambacho kikubwa zaidi wao wakae kama nilivyosema, jua show hazijafanyika nyingi sana kwenye msimu wa corona umetokea Tanzania na dunia nzima pia imeyumba kutokana na corona. Lakini tunaenda sasa hivi DODOMA. Kwa wakae vizuri kabisa. Yaani hakikisha chupa lako kubwa mlishika mkononi la Sayona, yani kinanuka. Yaani hiyo babangu jini mamangu shetani, kalambwanda.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.